Hivi karibuni kulikuwa na changamoto ambayo ilijitokeza kwenye shule yetu ya Loleza Secondary School. Ni shule nzuri sana na niendelee kuwasisitizia wanafunzi ambao wamepangiwa shule hiyo kuja kusoma kwa bidii, kwa sababu ni shule ambayo ina mazingira mazuri na ipo mjini ndani ya jiji la Mbeya. Kulijitokeza changamoto moja ambayo Mwalimu Sabina Haule aliondoka na funguo na watoto walilala darasani. Ukweli ni kwamba ni kweli sisi kama viongozi hatukufurahishwa na jambo hilo, lakini Mwalimu Haule amekuwa ni mwalimu mwenye hekima na busara nyingi. Amekuja, tumekaa naye hapa ofisini, ameomba radhi, na mimi niseme tu kwamba kwa kuwa walimu wote waliombana radhi, kati ya walimu na wanafunzi na wanafunzi na walimu, wote wakaombana radhi na wakakubaliana kuendesha shule yao vizuri kwa weledi wa hali ya juu na kwa ufanisi wa hali ya juu, na mimi sina budi kuungana nao kwamba jambo hili sasa liishe rasmi, kwamba Mwalimu Sabina Haule arudi shule aendelee na shughuli zake. Of course yuko shuleni anaendelea kufundisha, lakini arudi kwenye moyo ule ule alionao, kwa sababu masuala ya utumishi yana changamoto nyingi. Unaweza kukuta wanafunzi wengine ni watukutu na mwingine inawezekana mwalimu pia siku ulipitiwa. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, mimi kama mkuu wa mkoa niseme mimi ni mzazi pia, lazima nihakikishe kwamba kuona kwamba watoto haki zao zinalindwa na mwalimu pia haki yake inalindwa. Kwa kuwa waliombana radhi kati ya walimu na wanafunzi wakiongozwa na mkuu wa shule Madam Semo, mimi naamini kwamba Loleza inakwenda kuwa shule nzuri zaidi hapa mkoani kwetu na Tanzania kwa ujumla, kwa sababu kwanza ina matokeo mazuri na inaendelea kufanya vizuri, na kwa namna ambavyo wanakwenda wanaweza kufanya vizuri zaidi kuliko jana. Kwa hiyo mimi nimeshamsamehe mwalimu wetu Mwalimu Sabina Haule, aendelee kuwafundisha wanafunzi wetu vizuri, na walimu wa shule ile waendelee kufundisha wanafunzi wao vizuri, na wanafunzi waendelee kuheshimu walimu vizuri, kwa sababu wakati mwingine wanafunzi wakiwa watukutu na walimu nao lazima watumie nguvu kubwa kuwarekebisha, na wakati mwingine walimu wanaweza wakazidisha, wanafunzi wakawachukia walimu. Kwa hiyo nimewaambia waishi moderately, kwamba waishi vizuri kwa amani na upendo, ili tuweze kuleta matokeo chanya chini ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan.
Majina naitwa Mwalimu Sabina Haule, natokea Loleza Sekondari. Nilikuja hapa ofisini kwa mkuu wa mkoa kuomba msamaha kwa tukio ambalo lilijitokeza siku ya tarehe 11 kuamkia tarehe 12. Ninakiri nilikosea kama mwanadamu mwingine. Nimegundua makosa yangu, nikaja kuonana na mkuu wa mkoa kuomba msamaha. Namshukuru Mungu kwa ajili ya mkuu wa mkoa, amekuwa msikivu, amenisikiliza, amenishauri pale mapungufu yaliyoonekana, amenishauri yasijirudie tena. Nami nimeyapokea hayo mapungufu ambayo amenielekeza na ushauri ambao amenielekeza mkuu wangu. Namshukuru sana kwa kunisikiliza, amekuwa msikivu kwa kweli. Mungu ambariki sana. Nami naungana naye kujenga taifa. Nitarudi kazini, nitafanya kazi kwa uaminifu na kwa weledi zaidi kwa ajili ya kuunga hizi jitihada za Mama Samia, rais wetu mpendwa, ili kumpa sapoti kwa kazi ambazo anazifanya na ili matokeo yaendelee kuwa mazuri zaidi.